Wakizungumza katika mkutano mkuu wa maendeleo ya kijiji, wananchi hao wamesema serikali haikuwatendea haki kwa kumpatia mwekezaji kuhodhi maeneo makubwa ya ardhi, huku wananchi wakikosa maeneo ya kilimo na kupinga hawapo tayari kutoka katika mashamba hayo.
Mwenyekiti, nasikitika sana tena sana. Mimi sililii shamba langu, nalilia ambaye eneo la kijiji limeporwa. Sio ninazungumzia mimi shamba langu, nazungumzia kwamba wakulima wadogo wadogo wa Makole, vijana wa wakulima wenzangu, ardhi yetu imeporwa, na si kwa wakulima tu, wamepora hata kijiji kimepata hasara.
Wananchi wa Makole wakulima zaidi ya 300 wako pale, wanachangia matofali ya sekondari, wanachangia matofali ya shule za msingi. Tunazipata wapi? Sheria itapata mkondo.
Serikali ijaribu kututetea kwa sababu hata sisi tunataka kula, sio wao tu wanataka kula, na sisi tunataka kula katika ardhi yetu. Kwa nini wao wakubwa wasipate mashamba mengine Tabora? Kwa nini wasiwe na mashamba huko Moshi? Kwa nini wasiwe na mashamba Tanga? Kwa nini wasiende huko Shinyanga? Kwa nini wanakuja Mvomero wote?
Akitolea ufafanuzi wa uhalali wa mwekezaji katika eneo la wakulima, mwenyekiti wa kijiji cha WAMI Dakawa Abdalla Mgaya amesema wakulima ni wavamizi wa mashamba hayo ambayo yana hati miliki ya mwekezaji na serikali ya kijiji haikuhusika katika ugawaji wa mashamba hayo, huku akiwataka wananchi kuondoka katika maeneo hayo.
Tutambue kwamba shamba lile ni shamba lenye hati na limemilikishwa tokea mwaka 68. Taarifa zinaonyesha wakulima kuingizwa pale hawakuingizwa na mamlaka ya kijiji, wameingizwa na matapeli. Matapeli hao walishakatazwa. Wanakijiji tunajua kwamba matapeli wamekatazwa wasigawe eneo, lakini wanakijiji wenyewe tukaingia.
Hata hivyo, mkutano huo ulishindwa kumalizika na kufikia mwafaka kufuatia wanakijiji kutoridhia kuundwa kwa kamati ya ufuatiliaji wa mgogoro huo kutokana na kuwa serikali ya kijiji kushindwa kutoa ukweli juu ya uhalali wa umiliki wa mwekezaji katika mashamba hayo.